Tukiwa eneo la Milima Mitatu, kijiji cha Kimana hapa katika kata ya Partimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara, tunashuhudia zaidi ya mifugo 2000 ikiwa imekamatwa kwa madai ya kuharibu EKARI 400 za mazao aina ya mahindi shambani. Wakulima hawa wanazungumzia tukio hili ambapo pamoja na kuiomba serikali kutatua migogoro hiyo, wanadai kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na uharibifu huo.
Tunaomba Mama Samia utuangalie, sisi ni wanawake, na yale mashamba tuna miaka mingi tunalima. Sasa hivi tuna miaka karibia 10 na au 20. Walikuwa wapi?
Wafugaji bwana, mimi sijajua, lakini naona kama wafugaji, kama serikali ya Kiteto, naona kama wafugaji wenzetu jamii ya Wamasai wanabebwa sana. Maana yake haiwezekani wewe unaona kabisa mahindi yanakaribia kuiva, mtu unakuja unaingiza kwenye mahindi ya mtu.
Walikuwa ni wakali kwa sababu wakati watu wangu wanawaambia waache kuchunga, lakini wenyewe walilazimisha kuchunga kwa nguvu mpaka ilitokea vurugu, ikabidi walitaka mpaka kuleta mauaji. Ilibidi wale watu wangu wa mashambani wanaolinda shamba wakakimbia.
Halikustahili kulimwa, labda ni eneo ambalo la malisho ama ni eneo la hifadhi, basi ilikuwa si vyema sana kufikia maamuzi eti baadhi ya wafugaji wanaamrishwa wakalishe mifugo kwenye mazao.
Sisi wakulima nguvu zetu nyingi tumezielekeza pale, na hadi sasa hivi tuna hali mbaya kuhusu swala la kuchungiwa.
Katibu wa eneo la Milima Mitatu anazungumzia tukio hilo, jinsi lilivyotokea na hatua zilizochukuliwa.
Kwa ajili ile eneo wanagombania wanasema la Kimana, lakini nao Wahame wanasema la Hame. Kwa matumizi ya Hame wanasema wao ni malisho, lakini kwa matumizi ya Kimana wanasema wao ni kilimo. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanagombaniwa mpaka sasa hivi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara RPC George Katabazi anaelezea tukio hilo na idadi ya waliokamatwa huku akitoa wito kwa wafugaji.
Sema kwamba upande wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara tunawasihi waje wazingatie sheria, kwamba wasiingize mifugo yao kwenye mashamba, kulishia mifugo kwenye mazao, wakijua kwamba kufanya hivyo ni kosa. Sisi tutachukua hatua kali, na niwatake kwamba haina haja ya kusubiri mpaka jeshi la polisi waweze kuchukua hatua, wao watii sheria bila shuruti.
Kamanda, nikushukuru sana. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.